2004 hujawahi kurudi nyumbani tena.
Sijarudi nyumbani mpaka
Takriban miaka karibu 19
kitu kama hicho inafika.
Hujarudi nyumbani, wala hawajui ulipo.
Ila alijua tu bwana ameenda Dar es Salaam basi.
Wala hakuna ambaye amewahi kutafuta.
Kwa mjini hapa alikujaga mjomba wangu muda mrefu, alafu akawa amerudi tena, sijaonana naye tena. Alikuwa anaendesha daladala, akawa ananiambia mimi niko kwenye madaladala, lakini baadaye nikawa namtafuta hata sijaonana naye.
Unakumbuka majina ya ndugu zako? Labda pengine kupitia Sober House TV wanaweza kukukumbuka. Unaweza kutaja majina ya ndugu zako wawili watatu na ukoo wenu unaitwaje?
Ukoo wetu si unaitwa ukoo wa Kwambalika, kwa Songea pale mjini unafahamika Kwambalika na
Ikiwa zimepita takriban siku 3 tangu tumshuhudie Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini, ndugu Aretas Lyimo akichoma mashamba ya bangi kule Arumeru. Kiukweli kabisa hii ni mwendelezo wa mapambano ya dawa za kulevya. Kamishna wetu anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha basi nchi yetu inakuwa ni salama, bila watu wajanja wajanja kuingiza dawa za kulevya au kujihusisha na kilimo cha hizi dawa za kulevya, kwa sababu kiukweli kabisa kama tunavyofahamu tunapaswa kuoneana huruma. Unapokuwa unalima bangi, maana yake anakwenda kuzitumia ni mtoto wa Kitanzania. Unapokuwa unaingiza dawa za kulevya, maana yake anakwenda kuumia ni mtoto wa Kitanzania. Kwa hiyo sasa kama inawezekana, basi ni vyema sana kama kila mtu akachukua nafasi yake ya kupambana na dawa za kulevya. Basi katika mwendelezo wa mapambano na dawa za kulevya, mimi niko na wagonjwa ambao wao ni waraibu wa dawa za kulevya. Nimepita mitaa ya huku Magomeni, hali yangu ya kiafya si nzuri. Kama mtanoti sauti yangu siko sawa, ninaumwa, lakini sichoki kufanya kazi kwa sababu naamini sana katika kufanya kazi. Kwa hiyo niko mitaa ya Magomeni hapa, nimekuja kuzungumza na ndugu yangu, nimesikia story yake. Kuna watu wananiambia, dada, kuna kaka huku bwana anahangaika, anateseka, hebu njoo uzungumze naye. Kwa hiyo nimekuja kuzungumza naye, lakini mwisho wa story hii ni tuelekee kwenye matibabu. Wapi tunakwenda, methadone au sober house? Sababu mkumbuke serikali imeanzisha mpango wa methadone kwa ajili ya kusaidia waraibu, lakini na sisi watu binafsi tunaendesha sober house kwa ajili ya kuwasaidia hao hao waraibu. Basi twende break fupi, alafu moja kwa moja utapata nafasi ya kumuona ndugu yetu huyu ambaye ninakwambia. Mpendwa watazamaji wa Sober House TV, niko na Idi Hassan almaarufu kama Wasongea. Idi Hassan yeye ni mwenyeji wa mkoa wa Songea huko kwa kina Nyumbi Bombi, si ndio?
Nyumbi Bombi. Kwa Nyumbi Bombi.
Kina Nyumbi Bombi.
Nyumbi Bombi.
Maana yake nini hivi huwa Nyumbi Bombi?
Yaani watu wa kusini huko.
Hebu sogea hapa kidogo. Yeah. Kwa kina Nyumbi Bombi. Mambo anasema.
Mambo Mungu anasaidia.
Naomba uongeze sauti kidogo samahani.
Hamna tabu, hamna tabu.
Ulikuja Dar es Salaam mwaka gani Bwana Idi?
Nilikuja Dar es Salaam kama mwaka 2004 hivi.
2004. Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Sawa.
Mwaka 2004.
Ndio.
Ulikuwa na umri gani mwaka 2004? Sasa ulikuwa kijana mdogo sana.
Nilikuwa na miaka 7 26.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Si kama 35 hivi.
35. Okay. Du, wewe ni mwenyeji wa mkoa wa Songea. Kwa ulitoka moja kwa moja Songea ukaja hapa Dar. Ulikuwa na familia hapa?
Hapa nilikuwa sina familia, kuja kutafuta tu.
Ulikuwa unajishughulisha na nini wakati huo?
Nikawa najishughulisha na mambo yetu. Si unajua mjini unakuta kazi nyingi, unaweza kawa unaokota machupa, unapiga debe.
Mwaka 2004 kwa mambo ya kuokota machupa alikuwepo kweli?
Na muda huo tupo stendi tunapiga piga debe.
Kwa hiyo ulitoka Songea moja kwa moja kuja mjini kupiga debe.
Nikaja hapa mjini, wakati ule stendi haijahamishwa ipo ya Ubungo hapo, tukawa tunapiga piga debe Ubungo.
Ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi Kagera.
Kwa nani sasa?
Kagera si unajua sehemu unakuta watu wamekaa barazani, unaomba kulala, wanakuambia lala hapo barazani. Mradi ukiamka asubuhi unawaaga, basi unaendelea shughuli zako.
Songea umemwacha nani kule?
Songea nimewacha wazazi wangu kama Ila mama na baba walikuwa wametangulia mbele yake, kwa hiyo nina mama mdogo, baba mdogo na wajomba zangu wengine.
Ulibahatika kuoa ukiwa Songea?
La, sikubahatika kuoa, nilikuwa bado.
Mtoto?
Hata mtoto nilikuwa bado sijapata.
Mpaka leo umebahatika kuoa toka umefika Dar?
Hapana, sijapata kuoa na pia sijapata mke ukaa naye wala mtoto, kutokana na maisha yenyewe bado sijakaa vizuri, maisha bado ni magumu kwangu.
Wala mtoto? Kwani ina maana unataka kuniambia wote wanaozaa wana maisha rahisi? Yaani kwamba kila anayezaa ana maisha rahisi?
Kutokana na anaweza kawa mazingira anayeishi labda katika uingizaji wa kipato, unajua binadamu tumetofautiana. Mwingine akawa ana maingizo yake tofauti na wewe unapopata wewe kwenye kupiga debe. Siku nyingine unakosa, siku nyingine unapata. Ndio yote maisha.
Kuna watu wana familia na siku nyingine wanakosa, siku nyingine wanapata. Mimi naona kama wewe ni muoga tu. Ushaijaribu, ushai kujiingiza kwenye mahusiano na mwanamke?
Haya mambo ya kawaida, lakini kwa sisi binafsi unajua waraibu mara nyingi kukaa mambo ya wanawake wanakuwa wachache sana
He, wewe ni mraibu wa nini?
wa madawa ya kulevya.
Wa dawa za kulevya. Unatumia kitu gani? Dawa za kulevya ziko nyingi, kuna cocaine, kuna heroin, kuna bangi, kuna nini. Wewe unatumia nini?
Mimi natumia hii inaonekana ni cocaine. Hii cocktail na
Unatumia, mnaita cocktail. Maana unavuta kama sigara, unachanganyia kwenye sigara. Unavuta. Ulianza kuvuta mwaka gani?
Nianza kuvuta kama mwaka muda nimefika Dar es Salaam hapa kama 2008 hivi. Kwa hiyo nikawa
Kwa hiyo ulikaa kama miaka 4 hivi, alafu ndo ukajiingiza kwenye kuvuta. Eh?
sawa sawa, nikaa kama miaka 4 nikajiingiza kwenye mambo ya madawa.
Nini kilikusibu kuingia kwenye huo mtego aisee ndugu yangu?
Nikasema tu labda nijaribu, kumbe ndo naingia kwenye majanga.
Ulikuta watu wanavuta au ilikuwaje?
Si unajua kwenye kutembea, ukuta watu wamekaa kijiweni wanavuta, na ukaomba, mwingine akawa ana liana na wewe akakupa, na ukawa unavuta ukanogewa, kesho na ukawa
Ana iana au anakuua?
ndio hivyo. Si unajua tunakuwa wengine wase tunasaidiana, lakini ndio hivyo tunauana wote. Kwa hiyo akanipa na mimi nikapokea. Kwa hiyo kesho na mimi nikajitafuta ninavyoweza, nikapata kidogo, nikaja na mimi kuvuta. Kwa hiyo ikawa nimeshazoea sasa.
Kwa siku ya kwanza alikupa mtu. Kwa hiyo wewe ulifika lakini ukamuomba, ukamgongea. Eh?
Nilimgongea akanipa.
Kwa hiyo kwenye madawa umejiingiza mwenyewe. Huna wa kumlaumu kwenye madawa.
Kumlaumu hamna.
Wewe mwenyewe kabla ya kuanza kutumia heroin ulikuwa unatumia kitu gani?
Nilikuwa situmii madawa aina mengine yote.
Ulikuwa unatumia
Nilikuwa situmii madawa aina yote.
hata pombe,
Hata pombe sio mlevi wa pombe.
bangi.
Hata bangi wala sio mlevi wa kuvuta bangi. Kukutana tu na madawa nikaanza kuvuta madawa.
Kwa hiyo ukajikuta umeingia tu moja kwa moja kwenye madawa bila kugusa kitu kingine chochote.
Nikaingia kwenye madawa na mpaka sasa hizi.
Sasa ni miaka mingi na hujawahi kuacha hata siku moja
Sijawahi kuacha.
toka umeanza. Aisee, pole sana. Na toka umekuja Dar es Salaam wewe maskani yako ni Kagera tu.
Maskani yangu ni Kagera, tofauti na Kagera, sehemu nyingine tofauti na Kagera, uongo. Na utanitafuta Kagera lazima unione.
Hapa Dar ulisema hauna ndugu. Sasa unapata vipi taarifa za nyumbani?
Ndo kama hivyo ninavyosema, kwa sababu taarifa za nyumbani toka nilivyokuja hapa, mawasiliano ya nyumbani tena yote yamekatika.
Kutoka mwaka 2004 hujawahi kurudi nyumbani tena.
Sijarudi nyumbani mpaka
Takriban miaka karibu 19 eh.
kitu kama hicho inafika.
Hujarudi nyumbani wala hawajui ulipo.
Ila alijua tu bwana ameenda Dar es Salaam basi.
Wala hakuna ambaye amewahi kutafuta.
Kwa mjini hapa alikujaga mjomba wangu muda mrefu, alafu akawa amerudi tena, sijaonana naye tena. Alikuwa anaendesha daladala, akawa ananiambia mimi niko kwenye madaladala, lakini baadaye nikawa namtafuta hata sijaonana naye.
Unakumbuka majina ya ndugu zako? Labda pengine kupitia Sober House TV wanaweza kukukumbuka. Unaweza kutaja majina ya ndugu zako wawili watatu na ukoo wenu unaitwaje?
Ukoo wetu si unaitwa ukoo wa kwa Mbalika, kwa Songea pale mjini unafahamika kwa Mbalika, na kuna Mbalika hao wakubwa na wadogo hapo.
Kwambalika. Jamani, ndugu wa Kwambalika, huyu ni ndugu yenu. Kwa hiyo ambaye atamuona jamani, unaweza ukatupigia kwa namba hizo ili tuweze kukupa mawasiliano yake au tuweze kukuambia yuko wapi. Kwambalika, panaitwa Kwambalika.
I said, ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sasa huwa bado unapiga debe?
Sasa hivi kutokana na miguu yangu mibovu walikuwa wamenigonga gonga, kwa hiyo hata sasa ni mazingira ya utafutaji ni magumu.
Alikugonga nani tena?
Hao wanaojiita sungusungu.
Sungusungu. Ulifanya nini?
Mimi sina okota chupa, baada ya kuacha debe nikawa naanza kuokota chupa. Kwa hiyo katika pita pita zangu sasa, unajua kuokota chupa kila sehemu tunapita tunaokota chupa. Kumbe napita ile sehemu watu wameshachomoa bati kama hapo wamechomoa. Kwa hiyo ninapopita mimi yule jamaa akaambiwa alipita mokota chupa hapo ndo alichomoa ile bati. Kwa hiyo katika akili yake yote akajua mokota chupa atapita hapa tu mimi naruka naye. Kwa hiyo inapotokea mimi tu akaanza kuitana, walikuwa sungusungu wawili. Wakaanza kunikamata na kuanza kunichezesha kichapo.
Bila hata kuchunguza kama ni wewe au sio wewe.
Ndio hicho wakanipiga kweli, wakawa wameniumiza miguuni. Hapo kama bado natembea na mkongojo.
Kwa hiyo toka ilikuwa ni lini?
Ni mwezi kama wa 4 hivi, tarehe 11 mwezi wa 4. Toka nilipopigwa hii ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 4 mpaka hii leo.
Hao ni sungusungu wa wapi?
Wakagera ile, lakini ng'ambo ya kule. Huko acha huku kwetu kule ng'ambo ya pili. Kama kwa kule.
Ulijaribu kujitetea labda wakati anakupiga?
Nilipiga kelele, bahati nzuri watu walitokea wakawa sasa kama mnasema mwizi, mbona kitu mlichosema ameiba hatukioni, mnampiga tu mtamuumiza mtu wa watu. Kama vile kama hivyo mmeshamuumiza basi mwacheni. Kwa sababu ikiendelea mseme mkazidi kumuumiza au hata mkamuua. Ndio akawa ameona aibu leo sungusungu akawa ameondoka pale mazingira, nikawa na mimi watu wakawa wamenisaidia kwa sababu nilikuwa sasa kutembea kwenye tena miguu ishanyong'onyea ni michoka yani. Kama imekufa ganzi. Kwa hiyo watu wakawa wamenisaidia tu kunipeleka mpaka barabarani, nikavukishwa ng'ambo huko, nikaenda sehemu fulani nikawa nimekaa. Kabla ya kufika mtaa ule nao penda penda kukaa.
Kwa hiyo kuanzia siku hiyo mambo ya utafutaji yakawa magumu tena.
Sana magumu sana. Hata kula kwenyewe kwa tabu. Wewe kula unaweza kukaa asubuhi ujala mpaka jioni saa 3, kuna dada ndo ananisaidia saidiaga mantilie na mimi namsaidia saidia kutoa vitu, ndo ananipa chakula.
Sasa hela ya kuvutia unatoa wapi?
Hela kuvutia ndo kama hivyo, yani sasa hali ndo kama ninavyosema imekuwa ngumu. Kuna siku unapata, kuna siku haupati kabisa, unakaa siku 2 3 unaomba Mungu basi siku inapita.
Sasa unaomba Mungu apo hela ya kuvuta?
Unaomba Mungu tu mradi siku iende, uishi tu salama basi.
I say. Da. Una chochote cha kuambia wale sungusungu ambao walikupiga? Yaani ili utoe tu maumivu yako moyoni.
Kwa mimi binafsi, kwa sababu nilienda hata kituoni nilikwenda, lakini sasa katika kupata ile arabi yangu kutokana na pale mazingira tunaishi, ile arabi ikawa imetupika katika yale mazingira tunaishi. Unajua tunaishi maskani, kila mtu anashika cha kwake, muda mwingine cha kwako umekiweka vizuri.
Ulienda kuwashtaki wale sungusungu.
Sasa nikapata arabi ile, arabi kwenda katika uwekaji. Sasa unajua maskani mnaishi watu wengi, kila mtu na akili yake. Ile arabi wakawa watu sio katika kufagia, wameifagia na ile. Napokuja kuangalia vitu vyangu na vikuta viko ovyo, hata ile arabi sioni.
Lakini nchi yetu hairuhusu watu kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu hata kama walikuhisi wewe ni mwizi, wangekupeleka kituoni. Vituo vya polisi vipo. Wao hawana haki ya kuchukua sheria mkononi kupiga watu. Yaani sungusungu hana haki ya kuchukua sheria mkononi kumpiga raia. Kama raia amefanya kitu, vituo vya polisi vipo, si ndio?
Ndio, na mimi nashangaa sehemu hiyo kunipeleka, kama ningejua kweli mimi ni mwizi, nashangaa amenigonga wakaniacha.
Kwa sababu polisi wapo na kazi yao ndio hiyo. Polisi wangepeleleza, wangegundua kwamba wewe ni mwizi, wangechukuliwa hatua zaidi, si ndio? Na mahakama zipo.
Kweli.
Lakini sasa mtu anakwenda kupiga mtu, anamsababishia ulemavu kama hivi, mtu kutembea hawezi, ana vidonda hivi, sio sawa kiukweli. Sio sawa tena kwa kumuhisi mtu anapita anaokota zake machupa, unaamua kwenda kumfanyia hivyo. Yaani huu ni unyanyapaa, ndo tunarudi pale pale kuwanyanyapaa waraibu wa dawa za kulevya kwa sababu tu kapita. Sio wote ni wezi, sio kwamba kila mraibu ni mwizi. Kuna wengine anafanya shughuli zake zingine, mwingine anapita anaokota machupa, msaidie, acha kumwadhibu. Ukimwadhibu sidhani kama itasaidia kitu chochote, zaidi unamzidishia maumivu na hasira. Hebu msaidie. Msaidie. Anaweza kaiba mtu wa kawaida, lakini kwa sababu mraibu anakaa mtaa ule, basi moja kwa moja macho watoto wakaelekeza kwa yule mraibu. Tusiwanyanyapae ndugu zetu, ni ndugu zetu na hatuna pa kuwapeleka. Sasa tofauti na kipigo ulichopewa na sungusungu, ushakutana na kipigo kingine?
Tofauti na hiki hapa sijakutana na kipigo kingine.
Ushakwenda jela?
Jela kwa hapa Dar es Salaam sijawahi, ila Songea nilishakaaga.
Kwa hapa Dar es Salaam hujafanya matukio yoyote.
Sina matukio mabovu.
Hujawahi kumkaba mtu.
Mambo hata siyawezi. Mambo hata siyawezi na hata siwezi kufanya hivi.
Hongera sana, ni kitu kizuri sana kama una uwezo kufanya hiyo, ni dhambi. Dhambi sana kumuingia mtu kwenye maungo yake na kumnyang'anya mali yake. Ni dhambi kubwa sana. Wewe kama unawalaani sungusungu, na pia tunatakiwa tulaani hii tabia ya kuwakaba watu. Sasa umevuta unga miaka mingi sana ndugu yangu. Umevuta unga miaka mingi, umeingia kwenye mitihani mingi, umepigwa. Wewe unafikiria nini sasa hivi kuhusu maisha yako?
Kwa maisha yangu mimi nilikuwa nafikiria niachane naye mambo ya kuvuta. Niachane nayo. Niangalie maisha mengine.
Ulishawahi kukaa siku 3 bila kuvuta?
Siku tatu. Siku tatu sijawahi, ila kama kutokana na mazingira nitakaa, naweza nikajitahidi kukaa, lakini sijawahi kukaa siku tatu bila kuvuta.
Ikitokea umekosa kabisa hela, umekosa hakuna sehemu unapata hela, unafanya nini?
Kwa huku kama huku tuko nje, waga tunaenda kwa wazungu wetu hawa, wanakuwa wachache sana, wanakuwa wanakuelewa, akakupa kidude kimoja kwenda ukastua, na tofauti akakukanyagia tu, hamna bwana, mimi sina kitu, ila kwa sababu sisi ni binadamu na si wote ni mateja, mwenzake akikuangalia anaona kweli mwenzangu hajavuta huyu, hali aliyokuwa nayo sio nzuri, bwana tu tukavute bwana, Nazo mbili hapa nitakupa moja, na wewe kesho bwana ukipata usinitupe. Tunasaidiana hivyo, siku inaenda. Nakuta mwingine ana roho nzuri kweli anakusaidia, mwingine ndo yaani hata kukupa ile hawezi, anaenda zake. Unaona baki sasa unakaa unashukuru, utafanya nini? Uweze ukalazimisha, umeshanyimwa, itabidi utulie tu, uwe mpole basi.
Kulevya mwenyewe bila kulazimishwa na mtu, bila kushauriwa na mtu. Una shukurani yoyote na dawa za kulevya?
Shukrani. Shukrani.
Dawa za kulevya zishakufanyia chochote kizuri? Yaani toka umeanza kutumia dawa za kulevya kuna mazuri yoyote ambayo ushafanya?
Hamna hata mazuri hata moja. Zidi ya hasara tu, kwa hela yenyewe ukipata ndo kama hivyo, unaenda kutumia unavuta. Hamna kusema hela kusema labda umeweka. Zidi ya kupata unafikiria ukavute, kila ukipata unafikiria ukavute. Kwa hiyo hamna unachojenga, unabomoa.
Sasa kama hujawahi kupata faida yoyote toka umeanza kutumia, hebu zungumza na vijana wa Kitanzania ambao wanatazama Sober House TV, unawashauri nini wale ambao wanafikiria kuingia kwenye dawa za kulevya?
Waachane na haya madawa, sio mazuri. Usiseme tu ngoja nijaribu, sio vizuri, acha, yani usisubutu. Ukaingia katika madawa, sio mazuri. Na sio madawa tu, hata bangi zenyewe sio nzuri.
Hata bangi ni madawa. So nimekuambia juzi amechoma mashamba ya bangi huko.
Ndio, yani vitu hivyo vyote kwa ujumla sio. Ni kuachana navyo.
Kwa hawatakiwi kugusa kabisa.
Yani kabisa vikalie mbali. Wewe kama unaviona viangalie tu.
Idi Wasongea, unajuta?
Sana dadangu, najuta sana. Kwa nini niliingia katika mkumbo huu?
Inakuuma.
Sana inaniuma sana.
Nini kinakuuma ukipishana na vijana wenzio ambao wamefanikiwa? Yaani huwa unajiambia nini ukiwa unapishana na vijana wenzio ambao hawatumii dawa za kulevya na wanaendesha maisha yao? Wewe huwa unakaa unajifikiria nini?
Na mimi nafikiria kama nitakuwa nitaacha, niwe na mazingira kama ya wao katika utafutaji, nitulie, niwe na mazingira yangu ya kikazi, labda nitapata kazi sehemu, mtu anakupa kazi unafanya. Inakuwa sio vibaya.
Sawa sawa. Una ushauri gani kwa serikali?
Ushauri wangu mimi kwa serikali, walivyoweka vituo hivyo sio vibaya, kwa sababu wengi sasa wamejiingiza kwenye mesadoni, wengine wapo kwenye soba. Inakuwa ni vizuri kwa sababu watu wanapungua.
Wewe upo tayari kwenda methadone?
Mimi
Nikupeleke kesho ukaanze kliniki ya methadone. Wakati huo tunafikiria vitu vingine. Kwa sababu faida ya kwenda methadone maana yake utatibiwa mguu, Utatibiwa maradhi mengine ambayo unayo pale. Yaani serikali kabisa ina fungu la kuwatibu nyinyi. Kwa utatibiwa mguu, utatibiwa maradhi mengine ambayo unayo. Kwa hiyo kesho mimi nikupeleke ukaandikishwe uanze kunywa methadone, alafu mambo mengine tutazungumza.
Haina tabu.
Haina tabu. Nipe tano Idi, ingawa mimi leo sitaki kuonekana bwana naumwa, lakini nimefurahi sana kwa sababu unakubali tiba. Watu wanapotoshana huko mitaani, oh methadone sijui nini nini. Hapana, si kweli. Methadone ni tiba na watu wanapona, lakini unapaswa kufata masharti. Dawa yoyote ili kusaidia unatakiwa ufuate masharti, si ndio? Sasa unakuta mtu mwingine anakunywa, anaenda kuchakachua, anaenda kunywa pombe, anakwenda kuvuta bangi, anakwenda afu sasa anataka methadone imsaidie. Sasa inakusaidia vipi? Kwa hiyo mimi Sober House kuna nafasi kwa sasa hivi hakuna. Watu ni wengi. Uwezo wangu mimi ni mdogo. Labda akitokezea mtu ambaye atakubali kusupport kwenda Sober House, mimi nitakupeleka. Lakini mimi niko tayari kukusimamia wewe uende ukaanze tiba. Sawa? Alafu baadaye watu wakipungua na nitakupata sehemu ya kuwa unakuja unakaa alafu unaenda kunywa methadone. Sawa? Aya, basi poa. Jamani watazamaji wa Sober House TV, nimemalizana na Idi na sasa hivi namfanyia mpango ili aweze kuanza tiba. Kwa sababu yeye mwenyewe amechoka, kwanza anaumwa, anatembea kwa shida sana. Kwa hiyo ni jukumu langu kuhakikisha Idi ameanza matibabu haraka iwezekanavyo. Mi zenu dua tu, naomba muendelee kutuombea, kazi yetu ni ngumu sana, endeleeni kutuombea. Basi na sisi tuendelee kusaidia hawa ndugu zetu ambao wanateseka na uraibu huu wa dawa za kulevya. Kwa leo sina la ziada jamani, niliwaambia naumwa, siko sawa. Kama mnavyofahamu mimi naitwa Pili Misana. Asanteni sana. Sober House TV, say no to drugs.